Sisi tuko hapa Tanga, plot number 2, plot number 4, Golf chini, tunashughulikia na kuzalisha mbolea ambaye ni sio mbolea, mbolea ni visaidizi vya mbolea. Tunatibu udongo, ni moja hapo item ambayo tunazalisha hapa. Tunazalisha wall putty, lakini ni jina inaelekea na kwenda gypsum plaster, lakini ni wall putty ya Tanzania hapa. Tulianzia 2014 hapo wall putty, na hii kiwanda ina specialize kwenye variances ya hizo vitu. Malighafi iko vizuri hapa, inapatikana sehemu ya Tanga hapo maeneo za Segera, Kwendikwazu, ziko nyingine Wamboni, ziko zingine hapo maeneo za Makanya na zipo nyingine ziko kwa Msisi kule, inategemea ni sehemu gani, lakini malighafi ni nzuri, quality yetu ya Tanga region ni nzuri. Obviously ndio maana kuna makampuni zingi nyingi sana za simenti hapa ambayo inazalishia. Ya, sisi ndio tunatumia high calcium content na tunaomba Mungu kwamba malighafi upatikanaji wake ni mkubwa sana hapa. Soko letu kubwa sana liko maeneo za Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Njombe, Songea, Arusha. Tuna supply karibu mikoa mingi sana hapa Tanzania. Wadau wetu kubwa ni Tanzania Fertilizer Company. Tunatumia madini aina tofauti tofauti, mojawapo ni dolomite, gypsum, tunazalishia kwa ajili ya na hata chokaa ambayo inapatikana hapa mkoa wa Tanga. Pata wataalamu hapa hapa sehemu ya Tanga, ndio tuna prefer wafanyakazi wawe watu wa Tanga tu, kwa sababu tuweze kuleta ajira hapa kwetu nyumbani. Na skilled wako kama watatu ambao wanaelewa mambo za mashine, wanaelewa mambo za kuchomea, ndio tunawapata hapa Tanga. Na unskilled wako wengi, karibu wafanyakazi 14, 15 wako hapa na tunawapatia ajira. Hiyo ni ambayo wako directly section ya kiwanda. Kuna wengine ambaye wako indirectly, unaweza kusema watu wa malori, wapakiaji, wadereva au watu wa mamantilie na wale ambayo wanapakia mzigo kutoka migodini. Kuna sehemu nyingine ambayo mabaruti wapo ambayo wanafanya blasting. Wako watu wengi tunaajira. Direct employment iko watu karibu 13, 14, inaweza fika mpaka 16 ndio tunafanya employment yao. Lakini indirect employment nilivyoelezwa na wenzangu wataalamu, wanaweza kufika indirect, wanaweza kufika mpaka 250 mpaka 300. Tumeshawaza kufikiria nje, lakini demand ya nyumbani ni kubwa mno. Naona hapa sasa hivi tumeridhika nyumbani tu kwanza, lakini nje, nchi ya Kenya hapo maeneo za Ghana wana shida hizo hizo tu, ndio tunajaribu kuwasaidia, kuwaelimisha. Kwa ushindani kwa kweli sisi tunakaribia kufikia hao kwenye kiwango yao, tunafika standards zao. Tunamwomba Mungu serikali itusaidie kupata wataalamu wengine pia watusaidie kujenga hiyo standards zao za Europeans. Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi nimewafundisha watoto wengi sana kwenye especially afya udongo, ndio nimebei sana kwenye afya udongo. Tunawasaidia watoto wengi sana, tunawafundisha utumiaji wa hiyo product yetu, tunawafundisha wale ambaye wako kwenye skimming, tunawafundisha wale wanasema ma hardware, tunawafundisha hata hao kwamba una skim vipi ili waweze kupata ajira sana. Wanafunzi mpaka sasa hivi kwa mahesabu yangu directly tumewasaidia karibu wanafunzi 300 na 300 na sasa tunaomba Mungu wenyewe ambaye wanataka usaidizi pia tuko tayari, tuko open na tutawasaidia tu waweze kujua afya yao ya udongo. Tanzania ya viwanda tayari tayari. Nadhani wengi wanakuja, wageni wanakuja kwetu, na mi I believe, naamini sana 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 marekebisho mama aliyofanya na wengine waliokuwepo pia wamefanya, wametufungulia milango kwa ajili ya viwanda. Bila viwanda tutayumba, lakini viwanda hapa mama alitufanyia ni pazuri sana. Ina maana kuna maendeleo makubwa sana kwenye by 2030 I believe.